Hamjambo wapendwa katika Bwana popote mnapopatikana katika dunia nzima, hasa sana wale wanaojua Kiswahili ndani ya nchi nzima, ndani ya dunia nzima, msalimike kwa jina la Yesu. Nimekuja tena kwa njia hii ili kuweza kuendeleza na kuimarisha kanisa la Kristo kuhusu neno lake. Nafikiri hii ni kipindi kizuri, ni karne ambayo inatakiwa sana ili neno liweze kutimizwa, ambalo linasema ya kwamba na neno la Bwana lijae kwa wingi ndani mwenu. Hii ni kipindi ambacho lazima neno la Bwana linafaa kujaa ndani mwetu, kwa sababu kiviwango vya michanganyiko ni vingi sana nadhani kuliko wakati uliopita, kwa sababu sasa hivi shetani ameleta mambo yanayohusu kuharibu mwanadamu na kukosa ufahamu imezidi kwa wengi sana, na wengi hawataki hata kujua. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba taifa langu limepotea kwa kukosa kujua. Kwa maneno haya nimeomba tu muda wako mchache ili uweze kusikia ni nini Mungu anataka kusema na wewe. Na neno ambalo tunataka kulizungumzia linahusu maombi. Wapendwa, maombi. Maombi ni jambo njema sana. Ukikumbuka katika Biblia, Mungu ametuhimarisha na kutuonya na kutuomba na kutuagiza sana kuomba. Kuomba na tena kuomba. Nimependa tuzungumzie kwa sehemu fulani ndani experience kidogo ambayo Yesu aliipitia hapa duniani ili kutuonesha jinsi tunaweza kuomba na ni faida gani katika hali ya kuomba. Mara mingi umesikia kuhusu maombi, lakini nataka tena kukutia moyo ya kwamba omba na omba tena. Kwanza Biblia inasema kuhusu neno maombi. Paulo alipotoka duniani alikuwa amezungumzia hili jambo katika Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17, anasema ya kwamba ombeni pasipo kuacha. Unajua hii neno mimi inanishangaza sana. Wakati anasema ombeni pasipo kuacha, ni neno mingi sana katika Biblia imeandikwa, lakini hakuna kile ambacho tumeandikiwa kwamba tukifanye pasipo kuacha. Inakuwa tu ni kwa jambo la kuomba. Unajua wakati anaposema pasipo kuacha, anakilinganisha niseme na pumzi ya mwanadamu. Kile ambacho tunaweza kufanya pasipo kuacha ni kupumua. Uwe chooni unapumua, ukipiga chakula unapumua, ukiwa barabarani unapumua, ukifanya kazi unapumua, na ukilala usingizi pia unapumua. Unaona? So kupumua ni kitu ambacho tunafanya pasipo kuacha. Na ikitokea mtu ameacha kupumua, mara mingi tunamuita maiti. Tunasema amekufa. Kwa sababu gani? Ameacha kupumua. Sasa inamaanisha ya kwamba maombi pia ni uhai wa mtu. Maombi ni kama uzima wa mtu. Sasa ukiacha kuomba utakufa. Ukiacha kuomba utakufa. Kwa hivi wapendwa, Mungu ametuonesha njia nyingi kwa watu wengi walioomba na nini liwatokea, na watu ambao kukaa katika maombi nini pia kikawatokea. Ukiangalia kuanzia zamani za kale, maombi ilikuwa ni kipao cha ajabu sana, kipao mbele cha watu wengi ili waweze kupata ushindi, hata katika Agano Jipya na hata pia katika Agano la Kale. Kwa hivi maombi haiko katika agano fulani, inaungana katika agano zote, iwe ya kale iwe Agano Jipya, zote zinasapoti maombi. Kwa hivi hakuna kitu ambacho Yesu alikuja kumaliza kuhusu maombi. Yesu alipokufa ndio alimaliza mambo ya sheria, akatimiza kwa ajili yetu ili tuishi kwa neema. Lakini ndani ya neema pia kuna maombi. Kwa hivi maombi ni jambo ambalo kanisa linafaa kufunzwa sana kwenye kipindi hiki cha neema. Unajua watu wengi wanajifunza vibaya neno la Mungu. Wanasema ya kwamba pana tuko ndani ya neema. Kana kwamba neema inatuzuia kuomba. Sasa ukikosa kujua maana ya maombi, ndio maana unaweza kuleta zile maana za kipumbavu ya kusema maombi tuko kwenye neema hatufai kuomba. Kwanza, maombi sio kazi. Maombi ni upendo fulani ambao tuko nayo ndani mwetu, tunaidhihirisha katika mahusiano ya maongezi kati yetu na Mungu. Ni kama vile umependa msichana, huyo msichana upendo ambayo iko ndani yako kwake naye yake kwako inawafanya kudumisha maongezi, na wakati yoyote unapenda umuongeleshe mchana, unataka umsikie usiku, unataka umsikie asubuhi. Wengine wanafanya hata usiku mzima hawalali. Kwa sababu gani? Ya kuongea tu. Ile ni matokeo ya mapenzi, ni matokeo ya upendo. Kwa hivyo ndani ya neema kuna upendo. Haleluya! Kwanza neema inazungumzia sana upendo wa Mungu.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Kwa hivi ndani ya neema kuna upendo. Ndio maana maombi inafaa izungumziwe kama kitu cha matokeo ya upendo wetu kwa Mungu. Kwa hivi wapendwa, nimetaka kuwaimarisha kuhusu maombi. Na Mungu akituita kuomba sisi, haikuwa kwa ajili ya faida yake, inakuwa ni kwa sababu ya faida yetu, sio kwa sababu ya faida ya Mungu. Mungu ni Mungu bila sisi kuomba, na anabaki na utajiri wake wote pasipo sisi kuomba. Maana Mungu yeye ni tajiri na yeye haombi, yeye hana hitaji ya kuomba mtu kwa sababu yeye vyote ni vyake. Lakini sisi tunaomba kwa sababu ni sisi tunamhitaji. Ndani ya ile uhusiano wetu na matokeo ya upendo yetu kwake ndani ya maombi inatufaidisha pia tena kwa mambo mengi sana. Ndio maana tunafaa kujifunza kuhusu neno maombi. Maombi, maombi hapana, ni jambo njema sana. Lakini angalia leo kipindi cha leo. Watu leo kuliko kuomba wameingia kwenye vitu vingi sana tofauti, vinawakulia muda, vinawaharibia wakati na zinawakosesha nafasi ya kuomba. Unajua hii kipindi wakati Biblia iliandikiwa ilikuwa inaonyesha vitu vingi sana katika hali fulani, lakini mara mingi ilikuwa nazungumzia kipindi cha watu watakao kuja baadaye. Kama vile Yesu alivyofukuza watu kwenye nyumba ya kwenye dhehebu fulani, ndani ya kanisa fulani, akawafukuza. Walikuwa wanauza pale mandege, wanauza nani, njiwa, wanauza matomato, wanauza sijui nini na nini na nini. Yesu aliwafukuza, na baada ya kuwafukuza akasema kitu ambacho mimi kilinibariki. Akasema kwa sababu imeandikwa. Yaani lengo la Yesu kufukuza hawa watu ilikuwa ni kwa sababu imeandikwa. Utaniuliza imeandikwa nini? Anasema maana imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Sijui kama mnanielewa. Nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi na sio nyumba ya wanabiashara. Wow. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Kwa hivi kile ambacho Mungu anataka kwetu, anataka hii nyumba iwe ya maombi. Anazungumzia nyumba, lakini nasema ya kwamba vitu vingine vilikuwa vikielezea watu watakao kuja kama kivuli kitakachofanyika. So alikuwa anaonesha kile kinyumba, lakini akizungumzia mwanadamu. Ndio maana katika Paulo akakuja kuitafsiri kuonesha ile nyumba ya baba yake ni nini. Akaonesha kwamba hiyo nyumba ni sisi, ni mtu mwenyewe. Ndio maana akasema ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Tumejengwa ili tuwe makazi, tuwe makao ya Mungu. Sasa kwa hiyo sisi, nyumba hii ambayo ni sisi, ni nyumba ya Mungu. Na anasema nyumba ya baba yake itaitwa nyumba ya maombi. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anataka kiwe ndani mwako sana ni maombi. Maombi na tena maombi. Kwa sababu hii nyumba hii sio nyumba ya biashara, ni nyumba ya maombi. Sasa sijui kama wewe hii nyumba kwako ni nyumba gani? Wewe umefanya nyumba yako kuwa nyumba gani? Umejawa na nini ndani mwako? Ndani mwako mumejawa vitu gani? Umejaza nyumba yako na nini? Yesu alisema ni nyumba ya maombi. Wewe umeijaza na nini? Hiyo ni jibu ambalo unafaa kujijibu mwenyewe. Lakini ombi langu ni kwamba rejea tena na uifanye kuwa nyumba ya maombi. Katika Biblia kuna neno ambayo tunapenda kuizungumzia ndani ya Luka. Yesu alizungumzia vitu za ajabu sana pale. Na pale ndio tutazungumzia kuhusu kitu ambacho tunachokimaanisha hapa. Ndani ya Luka 22 mstari wa 39 mpaka 49 na 6. Sitasoma yote kwa sababu wengi sana hawataki kaa kwenye mtandao sana, lakini najua kwa neema ya Mungu hii video itawafikia wengi na kila atakayeipata atalazimika kuifuata mpaka mwisho, in the name of Jesus Christ. Biblia inasema hivi katika Luka 22 mstari wa 39 mpaka 46. Biblia inasema kitu cha msingi na cha muhimu. Anasema hivi: akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakamfuata naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Haleluya! Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba.
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Amen. Wapendwa wenzangu, hii ni jambo ambalo tutalizungumza kwa dakika chache. Yesu ameenda pamoja na wanafunzi wake kwenye milima ya Mizeituni. Biblia inazungumzia kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anakaribia jaribu lake la mwisho ama la kuuliwa, la kutundikwa pale msalabani. Sasa wakati kabla haijafanyika, ikabidi aende kuomba, na akahimiza hawa watu kuenda pamoja naye ndani ya maombi. Ile wakati anawahimiza kwenda ndani ya maombi ni kwa sababu alijua kipindi ambacho kiko mbele yake hawezi kukiweza pasipokuwa na nguvu. Ndio maana ikabidi aweze kuingia katika maombi. Na kwa sababu sio jaribu lake peke yake, itakuwa pia jaribu la watu walio nao pale, ikabidi nao awapongeze kuomba. Nataka tu kusema jambo la maana. Kama uko ndani ya nyumba, wewe ni baba, wewe ni mama, usizani maombi ninakuomba tu uombe kwa sababu ni wewe peke yako. Jaribu likiwa kwa mtu ndani ya nyumba, linakuja kwa nyumba nzima. Kwa hivyo tunahimiza pia wale tunaoishi nao kuwa na maombi. Ndio maana angalia ni watu gani unaishi nao, angalia ni mazingira ya watu gani uko nao, maana watu ambao uko nao wanafaa kukuzunguka ndani ya kufanya kile ambacho unaweza kufanya, maana jaribu litakalo kupata litawapata pia wao, na ni vizuri wakiomba watakusaidia. Lakini Yesu akazungukwa na hawa watu. Kwanza hawakuwa wanaelewa kile ambacho kiko mbele yao. Ndio maana Yesu akatoka akaenda kuomba. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Alijua jaribu liko mbele yao, lakini akawaita kuomba wasije wakaingia majaribuni. Jambo la kwanza lenye faida kubwa ndani ya kuomba, maombi inatusaidia tusiingie majaribuni. Kumbuka, Biblia haijasema muombe ama ombeni msipate majaribu, lakini anasema ombeni msiingie. Kuna tofauti kati ya kupata majaribu na kuingia majaribuni. Kwa hivi maombi haituzuii kupata majaribu. Sio kwamba tukiomba majaribu hayatatupata, hapana, lakini tukiomba yatakapokuja majaribu hayo hatutaingia kwenye majaribu. So Yesu akasema muombe ili msiingie ndani ya majaribu. Lakini hawa watu walikosea, wakalala usingizi. Pale chini tutaona jinsi walivyoingia ndani ya majaribu. Majaribu imefika ndio, lakini wao wakaingia majaribuni. Ingawa wangeomba wao hawangeweza kuingia ndani ya majaribu, hata kama majaribu ilikuja kubisha kwenye mlango wao. Lakini kumbuka hapa, Yesu ameomba. Biblia inasema akaomba mpaka jasho lake likaanza kuwa jasho la damu. Ni aina gani ya maombi mwana wa Mungu alikuwa anaomba? Yaani aliomba na akaomba na akaomba, akazunguka akaomba na akaomba tena na akaomba na akaomba zaidi. Sijui kama unaomba. Je, unaomba? Yesu ni Mungu, lakini katika uungu wake aliomba na akaomba na akaomba tena. One minute. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 5. Asante Roho Mtakatifu anayezungumzia katika Waebrania sura ya 7 mstari wa 5. Aha. I'm sorry. Katika Waebrania sio ni 5:7 ama 7:5. Biblia inasema hivi. Okay, ni Waebrania sura 5 mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Yeye katika siku hizo zake za mwili, anazungumzia Yesu, alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alimtolea nini? Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Biblia inazungumzia kitu cha maana pale. Anasema Yesu katika siku zake za mwili alimtolea Mungu maombi, kilio na dua, akamsii Mungu, yule Mungu ambaye anaweza kumwokoa na mauti. Sio kwamba alimuomba Mungu amwokoe na mauti asife, hapana. Unajua mauti anayozungumzia hapa ni dhambi, mshahara wa dhambi.
Yaani alililia Mungu kiasi kwamba atoke katika dunia akiwa mcha Mungu, atoke katika dunia akiwa bado mtawa, atoke katika dunia hajaingia kwenye dhambi, ili apate kumaliza kazi yake na arudi mbinguni salama. Ndio maana Biblia inasema hakufanya dhambi yoyote, na katika kinywa chake hamkutokea hata matukano yoyote ama matusi. Alilipa mazuri kwa mabaya waliomfanyia. Ile yote aliiweza, sio kwa sababu anajua neno la Mungu, lakini kwa sababu alikuwa na nguvu aliyoipokea kutoka maombi. Ndio maana ilikuwa ni siri ya Kristo kuishi utakatifu, kwa sababu aliweza kuomba. Hauwezi kuweza kuishi na Mungu vizuri hata kama umejua Biblia yote, kama hauna maisha ya maombi. Maombi ndio inatupatia nguvu ya kuishi neno. Lakini ukiwa na neno pasipo maombi, hiyo neno itakuwa tu kwenye kichwa, lakini haitadhihirika kwenye matendo yako. Utaijua lakini hautaishi. Na matokeo itakuwa nini? Itakuwa ni hukumu ya saha zote, kujihukumu saha zote, maana utafanya vitu ambavyo unavijua ni vibaya. Utaangukia kwenye mitihani ambayo unajua hii sio kitu kizuri, lakini unakifanya kwa sababu, sio kwa sababu haujui tu, lakini kwa sababu hauna nguvu ya kutimiza kile ambacho unajua. Ndio maana Yesu aliomba, akaomba, akaomba. Sasa anaposema ya kwamba ombeni msiingie majaribuni, ndio hapo umepata jaribu limekufikia, lakini kwa sababu unaomba, una maombi ndani mwako, inakusaidia kushinda. Biblia inazungumzia hapa kitu kingine, anasema wakati alipokuwa akiomba, malaika wakakuja wakampa nguvu. Kwa hivyo maombi, kitu cha pili, inatupatia nguvu, na ile nguvu inatusaidia tusiingie majaribuni. Wakati tumeomba, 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 tunapata nguvu ndani mwetu, na ile nguvu tunapoipokea, majaribu ikifika, tunakuwa strong. Hata kama itakuja kwa aina gani, tunakuwa strong na haiwezi kutuingiza pabaya. Tunakuwa washindi kila wakati. Kwa sababu gani? Tuna nguvu ndani mwetu. Ndio maana ukiangalia matokeo ya hawa watu ilikuwa ya tofauti sana. Yuda amekuja. Biblia inasema ya kwamba amewaambia ombeni jamani, msiingie majaribuni. Lakini Biblia inasema wamelala kwa huzuni. Yaani wamelala kabisa tena kwa huzuni. Wanajua wako na shida, wanalalia hiyo shida na wanalala tena kwa huzuni, lakini wanakosa kumkimbilia yule ambaye anaweza kuwasaidia na kuwaokoa. Sasa ona matokeo ya aliyeomba na ambaye hakuomba. Tuanzie yule aliyeomba, kwa sababu aliyeshinda ndiye anafaa kuwa kipaumbele. Biblia inasema Yesu aliomba mpaka machozi yake ikawa na jasho lake likawa kama damu. Alipoomba, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amejua Yuda anakuja kumsaliti, na alikuwa ametangulia kwanza zamani kwamba kati yenu kuna mtu atakayenisaliti, na alikuwa amempoint tayari Yuda. Na alipokuwa na wanafunzi wake, kweli Yuda hakuwa, alikuwa ameenda kumuuza Yesu kwa pesa tu kiasi kidogo sana. Wakati Yuda anakuja, Yesu alikuwa amejawa na upako ya maombi, alikuwa ameomba sana, nguvu zimemjaa, na jaribu sasa likatokea. Yuda wa kwanza. Jaribu ya Yesu kwanza haikuwa kwanza kuja kumshika, haikuwa kwanza kuja kumuua. Jaribu haikuwa kwanza ile. Jaribu ya kwanza ya Yesu ilikuwa kwanza kuona mpenzi wake, mwanafunzi wake kuja na majambazi kusema tunakuja kukuua. Imagine kitu kama hicho. Unaishi na mtu, umemchunga, umekaa naye, ni mtoto wako, sasa yeye ndiye anakuja na watu wanakuja kukuangamiza. Hiyo ndio ilikuwa jaribu ya kwanza. Maana kitu kama hicho ni kitu ambacho wanadamu wote hatutaki. Mtu umempenda, mtu unamjua, unajua ni kundi yako, ni watu wako, huyo ndio unaishi naye na unaweza, na siri zote alikuwa amemwambia Yuda. Yuda alikuwa anajua kila kitu, kiasi kwamba Yesu aliamini Yuda nadhani kuliko wengine wanafunzi, kwa sababu akamfanya kuwa mchunga hazina. Yaani aliona huyu ni kama ni mtu ambaye nimwekee tumaini langu. Yaani Yuda alikuwa kitu cha ajabu sana kwa Yesu. Unajua ukifanya mtu akuwe na kuchungia pesa, Biblia inasema pale mahali kuna pesa zako ama pale mahali kuna hazina nani, kuna hazina yako, pale ndio kuna moyo wako pia. Sasa moyo wa Yesu ulikuwa kwa Yuda. Yuda alikuwa mpenzi wa Yesu sana. Sijui kama umewahi soma hiyo kitu na mkaelewa. Alikuwa mpenzi wa Yesu.
Yesu alikuwa anamtumainia Yuda sana kiasi kwamba akamwona huyu mtu nimpe achunge hazina. Mahali ambapo moyo wa Yesu utakuwa ilikuwa pale kwenye Yuda. Achana na kina Petro na kina Yohana na wengine. Ndiyo Biblia inasema mwanafunzi aliyopendwa na Yesu. Lakini hapa kwa maana ya Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa amemtumainia Yuda sana na akamwona huyu ni mtu wa maana na akamwezesha, akamchungisha hiyo pesa. Lakini kumbuka, mtu kama yule ndio mwenye anakuja sasa na watu ambao watakuua. My God. So mpendwa, isingekuwa maombi na nguvu za Mungu ndani ya Kristo Yesu, pale ndio Yesu angeacha mission, na pale ndio tungekosea tu sisi wote na hakuna mtu angeokolewa. Tunazungumzia kwamba tumeokolewa kwa kupigwa kwa Yesu na kumwanga damu, lakini mimi nasemaga sana, kwanza tuliokolewa kwa kuomba kwa Yesu. Maana asingeomba pale ndio Yesu angeharibu mission yake yote. Maana Yuda alikuwa ni adui mkubwa sana, ambaye Yesu angesema wa mtu kama huyu ndiye ananifanyia kitu kama hiki. Lakini alikuwa na nguvu. Biblia inasema ya kwamba alipomwona Yuda, my God, naomba Mungu atupatie neema ya kuomba. Sijui kama mnanielewa. Yuda amemtazama. Biblia inasema kitu ambacho nilijiuliza nikasema, naweza kweli? Ama ni kwa majaribu yote nimepitia, nimewahi fanya kitu kama hicho kweli? Labda sijaomba vizuri ama sijapata nguvu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alimwona Yuda akamkumbatia. Just imagine. Yule ambaye unamkumbatia ni yule ambaye unamuonesha mapenzi ya kwamba karibu, unamkumbatia. Yaani Yesu akatoa chuki, akatoa vita, akavaa roho, akavaa matunda yote: wema, upendo, utulivu, kujizuia. Yaani akavaa matunda yote ya Roho Mtakatifu kwa hiyo hiyo wakati, na akampokea adui, akamkumbatia. Ile nguvu ya kumkumbatia Judas haikuwa nguvu ya kawaida, ilikuwa nguvu aliyoitoa kwenye maombi. Leo ndoa zenu zinaharibika kwa kukosa kuomba. Ule mtu ambaye anakukosea tu kitu kidogo na una jamu, unaanza onekana mtu mbaya na unaanza kwenda huku na kule, na unapenda uchukue kisu muue, unapenda ufanye nini, uende kwa serikali. Yote inatokana na kukosa nguvu za Mungu ndani mwetu. Ni kukosa nguvu ndio tuna shida nayo. Yesu alipokea adui akamkumbatia kwa sababu alikuwa strong ndani ya roho yake, alikuwa strong na akakumbatia Judas. Mpendwa, leo mke wako tu amekuima chakula, wo, ona vile unavyojifanya, hauna nguvu. Mama, dada, mume wako tu amekosea kitu fulani hivi, lakini ona jinsi umejifanya. Umeenda huku, umeenda kule, umelia, umetoa machozi, umekufa, umekuwa na ugonjwa kiasi kwamba yani uko na ulcers, uko na nini, uko na nini, pressure. Kwa sababu gani tu? Mume wako alifanya tendo fulani ama alikosea kwa njia fulani, inakufanya kama mwenda wazimu. Shida ni kwamba hauna nguvu ndani mwako. Ona Yesu akamkumbatia Yuda. Haleluya. Kwa hivi tunapoomba wapendwa, tunapata nguvu ya kuweza kusamehe maadui zetu. Tunaweza kuishi neno la Mungu. Tunaweza kukaa na yale matunda ambayo Biblia inasema matunda ya Roho ndio haya: upendo, wema, salama, utulivu, kujizuia, nini, yote tunaiweza kwa sababu tuliipokea kwenye maombi. Ndio maana nasema tuliokolewa kwanza kwa maombi. Aliomba, ndio maana tukapona. Nataka tu kusema kitu kimoja kwako mpendwa. Usipoomba, nyuma yako kuna watu. Unajua Yesu asingeomba, hatungeokolewa. Kuna mtu hapa akiomba ataweza kusaidia watu ambao wako nyuma yake. Hiyo ninaisema kama mtu aliye na experience pia. Kwa kuomba sana tumeona wengi wamepona, hata wa familia yetu. Na unaona vitu Mungu akivibadilisha, mpaka unajiuliza, nisingeomba sasa kungekuwaje? Mbona tungebaki wa maskini?
Kiasi cha aina kama hii. Kwa hivyo wapendwa, tuombe na zaidi ya kuomba kwa mfano ya Yesu Kristo ili tusingie majaribuni. Unajua hii ndio ilikuwa wakati ya Yesu kuingia ndani ya ile majaribu na anze kusema, Yuda, kweli Yuda, mali nimekutoa Yuda, Yuda, wewe nilikuamini kuliko hawa Yuda, Yuda. Leo ukiona watu wengi anaishi na mtu amemtendea mema, amemfanyia hivi, amemsomesha shule, lakini yule mtu tena baadaye anaenda kuwa msaliti. Wale watu mara mingi wanadamu hawawasamei. Unapata wakikumbusha tu, nilimtendea, nilimfanyia, nilimtendea, nilimfanyia, lakini kinyamenifanya, lakini hivi, lakini kwanza hajakufanyia kile Yuda amefanyia Yesu. Wali kusema tu vibaya, wali kuona tu hauna maana na akatoka bila kusema. Ndio ulimsomesha, lakini hakukusaliti, hakukuua. Mbona leo umejam? Hauyafanyiwa hata kama cha Yuda, kama Yuda aliyofanyia Yesu. Lakini nini ndio nakufanya ukasirika? Hauna nguvu. Wapendwa, hii dunia inahitaji watu wako na nguvu, na hiyo nguvu hatuwezi kuipata nje ya maombi. Ni maombi tu ndio yanatupatia ile ushindi na nguvu ya kuweza kuishi ndani ya kutimiza neno la Mungu. Na unajua Mungu hana eti huruma kwa kusema eti wewe ndio ulikosewa, uko na haki ya kukasirika. Wewe ndio ulifanyiwa mabaya, uko na haki ya kumtendea pia mabaya. Hapana, utahukumiwa usipoishi neno la Mungu. Usipopenda adui utahukumiwa. Ndio adui amekukosea, lakini Mungu hata kuhurumia kwa sababu ni wewe ulikosewa. Utahukumiwa. Mungu kila anachotia mbele ni watu waishi neno lake. Lakini kitakachotusaidia kuishi neno, wapendwa, ni nguvu za Mungu pia. Na tunazipokea ndani ya kuomba sana. Tusipoomba tutaanguka kwenye ile mtihani na kisha tunahukumiwa tena na Mungu. Ndio maana ni vizuri zaidi kuomba na zaidi kuomba. Tuone mfano ya hao wengine. Hapa tena wale walioambiwa waombe, anawaambia kwamba ombeni msingie majaribuni. Kidogo tu watu wamekuja wamshike Yesu. Petro mwanafunzi mmoja akachukua panga, kakuja anasema hapa tunapigana, kakata sikio ya wale watu. Yesu akasema hapana, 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 umekosea. Kachukua ile sikio akalirudisha kwa ule jamaa. Yesu akasema anayeua kwa upanga atauliwa pia kwa upanga. Hawa watu wakashangaa, mbona jamani hawa watu wanakuja kutumaliza, si tunaua? Sheria ya Yesu haikuwa pale na walikuwa wanaijua. Yesu alikuwa ametangulia zamani katika Mathayo, amewaambia kwamba hapana, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, akikunyang'anya koti mpatie nani shati, akikunyang'anya hiki mpatie kingine. Akasema jicho kwa jicho, jino kwa jino. Mimi sisemi hivyo, hiyo ni zamani, hiyo hali ya Al-Qaeda haiko tena. Mimi nimesema hivi, Musa alisema, mimi nimesema. Hawa watu wakasahau yote. Kwa sababu gani? Hawakuwa na maombi ndani mwao. Wao wakaona sasa hapa ni vita, tuanze vita. Kwanza madhara ya kutokuomba ikawaangukia ndani ya ile hali. Ya pili, kwa kukosa kuomba wakaanza kumkataa Yesu. Kwanza wengine wote walikimbia wakapotea kabisa, hawakuonekana. Ndio tunamzungumzia Petro, lakini hao wengine hawakuonekana. Afadhali hata huyo aliyekuwa akimfuatafuata kule kando kando. Lakini hawa wengine kina Luka, wengine wote wakakimbia kabisa, hata hawakupatikana wakati Yesu ameshikwa. Walienda kabisa. Story walikuja kuisikia baadaye. Mmoja tu ndiye alimfuata, lakini naye pembeni pembeni akiangalia ni nini kinatokea. Wakati wamefika mahali, kuna msichana mmoja akaona vile Petro anatembea, akasema huyu jamaa vile anatembea, anatembea kama ule Yesu. Akamuuliza, wewe si mmoja wa wale watu kweli wa Kristo? Petro, kwa sababu hawakuomba, waliolala usingizi, matokeo ikakuwa nini? Pana pana hata kidogo, simjui Yesu. Akasema simjui Yesu hata kidogo. Wakasema no, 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 no. Hata unavyoongea hivi unaongea kama wao, maana wao pia walikuwa wanaongea kama wewe. Sijui kama walikuwa na style gani ya kuongea. Petro akamkana Yesu na jogoo likaanza kuwika. Akakumbuka akasema, oh, kabla jogoo alijawika mara tatu, alijawika utanikana mara tatu. So Petro akakana Yesu kama mara tatu, akasema hamjui hata kidogo mwokozi wake. Wengi leo wamemkana Yesu kwa kukosa kuomba. Majaribu imefika, kitu kidogo kinatokea, anamkana Yesu. Ndio haujasema sijui Yesu, Lakini kwa maisha yako yenyewe inaonyesha ya kwamba hauko tena kabisa ndani ya neno la Mungu. Umeenda tu, unaenda makanisani kutimiza, kwa sababu imekuwa ni kama maushirika tu za watu kwenda kutana Jumapili. Lakini maisha yako yenyewe jione tu, ona siku ulivyookoka na leo bado uko na Yesu ama ushamkana kitambo? Wengi washamkana. Uongo kawaida, washerati kawaida, wizi kawaida, washerati nini kawaida. Yaani ushamtoka, hauko tena na yeye. Yesu kwa siku zetu hatuishi naye kimwili, lakini Yesu kwa siku zetu ni neno. Katika mwanzo alikuwa neno, neno likawa pamoja na Mungu na neno likawa Mungu. Sasa huyo neno tukiacha, inamaanisha kwamba tumemkataa Yesu. Sasa wakati tunapoishi jinsi tunavyotaka, hauko hata mfano mwangaza wa neno la Mungu, hauko huko, uko kwa vitu zako tu. Lakini jana ulikuwa ni kama uko naye, ni kama uko naye, lakini jaribu zilipotokea ukaachana nayo. Ah, unaona maisha, oh sijui nini, haona biashara, ni sawa, ni sawa. Umemkana kwa nini sasa? Umemkana kwa nini? Hauna maisha mazuri ya maombi. Ndio maana wizi ikitokea ya faida fulani ushaingia ndani. Wengine wameingia kwenye hali ambayo unakosa hii ni nini? Serikali wakaanza kuoneshwa hizi ni faida, tutaiba, ashaingia ndani. Anaanza kusema uongo ni biashara, biashara uongo. Inawezekana ufanye biashara bila uongo. Inawezekana usome shule bila uongo. Inawezekana uishi ndoa bila vita. Inawezekana uishi katika hali ya salama. Lakini shida ni kwamba hauna nguvu. Na ndio mara ushachukua mara moja kama kawaida na kujipatia amani, ni kama Mungu anaelewa na unakaa kivyako kule. Ndugu yangu, hukumu inakuja hapa karibuni. Rudi nyuma, rudi nyuma, tubuni, maana Yesu anarudi karibuni. Mrudie Yesu. Kwenda kanisani sio kuwa ndani ya Kristo. Kukuwa mtu wa Jumapili haukosi, uko na kazi ndani ya kanisa, hiyo sio kitu cha muhimu. Ni kukaa na neno la Mungu. Hiyo ndio kukuwa na Yesu, ni kukuwa na Kristo. Lakini maisha unayoishi ishaonesha kwamba hauko, ushamtoka, haumtaki. Wewe ni kama tu Petro aliyesema simjui, na kweli maisha yako inaonyesha kwamba haumjui. Uongo ikikuja ushaongea, washerati ikitokea ushaingia ndani, vita vikija unaviingilia, kupigana kikuja ushapigana, matukano ikitokea umetukana, matusi umetukana. Sasa uko wapi ndugu yangu? Hauna Yesu, ushatoka kitambo sana, hauko, hauko kabisa, hakuna kitu. Rudi nyuma, rudi nyuma. Maisha ya Ukristo si kwa asha, si kwa sijui mlinda ibada, sijui kwenda ubiri, sijui kuimba. Hizo tu ni vitu ambavyo wapagani pia wanaweza kuvifanya. Kutoa sadaka, fungu la kumi, hizo ni vituko tu, anybody anaweza kuifanya. Kile ambacho Mungu anakazia ni ile lifestyle yako, ile mwangaza gani unatembelea ndani. Kama vile Daudi alisema, neno lako ni taa ya miguu yangu, mwangaza wa njia zangu. Unaongozwa na neno kweli, unaishi neno kweli. Mbona kitambo ulikuwa sawa? Mbona ulikuwa nasikia no, haifai niongee uongo. Washerati ilikuwa nakukaribia, unakimbia, unaona no, hii hapana, nifanye tendo gani hili nimkosee Mungu? Lakini leo uko wapi? Leo uko wapi ndugu yangu? Uko wapi? Ni kwa maneno machache haya nimekuomba, simama tena, maana Mungu anakupenda. Mungu anataka urudi nyuma na uanze tena maisha yako ya Ukristo pamoja naye, maana Yesu anataka usibaki siku ya kunyakua kanisa. Anataka uende pamoja naye na mbinguni usiikose. Alikuokoa kwa damu ya thamani, alikupenda sana, akajitoa kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako ndio aliacha mbingu na alikuweza, na kweli ukakubalika na ukaokolewa. Lakini ni nini kimekufikia ukaacha? Ndiyo ilikuwa kosa maombi. Kwanza tubu, rudi nyuma na uanze tena mwendo wako wa kusimama na Mungu ndani ya maombi, na utapata nguvu ya kuishi neno lake, na kweli hata akirudi mbinguni utaingia. Jamani, mbarikiwe sana. Ninatamani sana usubscribe, share video hii, comment, uliza maswali ili iweze kufikia watu wengi. Siku yote tukiweka video usikose kupokea baada ya kuwa ukiwa shabiki wa nini Wa hii YouTube ama wa hii channel. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuimarisha katika safari hii ya kwenda mbinguni. Tuende mbinguni wapenda, usibaki nyuma. Kosa kila kitu, kosa maneno ingine, kosa karamu yoyote, lakini usikose mbingu. Njoo tuende, maana mbingu inatusubiri. Amen.